Sadaka, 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 sadaka. Ndugu mtumishi, nakwambia sadaka, sadaka zimekuwa ni mtego mkuu wa mwovu Ibilisi kwa watumishi wengi wengi sana wa siku za leo. Mpendwa, hapa tunawaona watu wawili katika utoaji, tunawaona watu wawili katika utoaji. Mpendwa, hapa tunaona masikini na tajiri. Mpendwa, sadaka za masikini, sadaka za masikini, ni senti 2, senti hizi mbili mpendwa. Je, sasa mtumishi wewe unanisikiliza, nakuuliza mtumishi, utakubali na kubariki sadaka hii? Na hapa sasa mpendwa, tunaona utoaji wa matajiri ni mamilioni. Utoaji wa matajiri ni mamilioni mpendwa. Sasa nakuuliza mpendwa, yupi ni mtoaji anayekubalika kwako, ewe mtumishi mwenzangu? Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mtazamaji, na wewe unayefuatilia mahubiri yangu katika chaneli hii, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe kwa kuungana nami tena katika siku ya leo kwa kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaamini mpendwa kwamba unaendelea kubarikiwa, unaendelea kubarikiwa. Ndio maana Roho wa Mungu anakuongoza kila siku kwamba uje hapa kuyapokea maneno yake Mungu. Mpendwa, nafurahi sana, nafurahi sana kuona tena, nafurahi sana kuongea na wewe, kukuletea habari njema, habari njema, habari njema za ufalme wa mbinguni mpendwa, kwa sababu mpendwa, nyakati za mwisho kama neno la Mungu linavyotuambia kwamba watoto, huu ni wakati wa mwisho, wakati wa mwisho. Sasa ndugu, ni vema tuendelee kula chakula cha kiroho kilicho sahihi mpendwa, maana katika dunia hii kuna mahubiri mengi ya ajabu sana ya kupotosha, ya kupotosha. Na wewe ndugu, unaposikiliza, unapokuja hapa kusikia neno la Mungu, usisikilize sekunde mbili, unamkubali shetani anakuondoa katika uwepo wa Mungu. Unapopokea maneno haya mpendwa, si maneno yangu mimi, siji hapa kujihubiri mpendwa, na kuhubiria Yesu Kristo aliye hai. Ninakuhubiria mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yule aliyetushindia kifo na mauti mpendwa, na sasa kati ndani yake tu hai na tu washindi mpendwa. Wewe sio yule ambaye watu wanaangalia na wanakudharau mpendwa. Mimi nakwambia wewe ni chombo, chombo imara katika Yesu Kristo. Nakwambia wewe mpendwa, kama umesimama katika Yesu Kristo, kwa hakika ndugu, nataka nikwambie siku ya leo kwamba wewe ni zaidi ya vile watu wanavyokuona mpendwa. Sasa katika siku ya leo nakwambia mpendwa, wewe kusimama imara, tambua kwamba wewe ni jemedari wa Yesu, wewe ni komando wa Yesu mpendwa, sio yule watu wanayekutazama na kuangalia na wanakusema wanavyotaka wao, au labda hata watumishi wako unaposali mpendwa, yani unaonekana ni mtu wa chini usiyefahamika. Hiyo mpendwa isikusumbue sana. Kumbuka wewe sio wa dini, wewe sio wa kanisa, wewe ni wa Yesu Kristo. Ulipopokea wokovu hakupokea dini, na kama wewe ulipokea dini basi hicho ni kifo kwako. Maana kama ulimpokea Yesu Kristo basi wewe ni wa Yesu Kristo na unatambulika kwa Yesu. Je, sasa mpendwa, unaishi katika nuru ya ulimwengu huu na dunia hii ambaye ni Yesu Kristo? Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu huu mpendwa. Sio makanisa yenu ya Kipentekoste, sio makanisa yenu ya Kiromani, sio makanisa yenu ya Kilutheran, ya Anglican. Mpendwa, hapana. Haya yameanza kuingiza mambo, makanisa mengi yameanza kupokea hata mambo ya ushoga, maovu ya ajabu sana. Sasa mpendwa, wewe usisumbuliwe sana na haya. Usisumbuke na misimamo ya binadamu dhidi ya maisha yako mpendwa. Wewe ambacho kinatakiwa kusumbua sana ni kujua hivi kweli Mungu ananionaje? Yesu Kristo akinitazama ananionaje mimi? Ni mtu wa maisha ya namna gani? Je, namtukuza Yesu Kristo kila uchao katika maisha yangu? Pendwa, nakuuliza wewe ujifanyie tathmini hapo ulipo. Umesimama wapi? Na Yesu anakuonaje? Anakuonaje? Ni mtu wa namna gani? Anakuweka katika viwango gani? Pendwa, ninakuuliza wewe hapa, nakuuliza wewe. Naweza kuwa ni mshirika Mshirika mwenzangu au ni mtumishi mwenzangu hapo ulipo, na wauliza wote, kila mtu lazima unafanya tathmini ya maisha yako, maana ukishindwa kufanya hivyo mpendwa, utajikuta unaangukia katika mikono ya mwovu shetani, ya mwovu shetani. Sasa ndugu, kama wewe Mungu amesha kuonyesha kwamba hii ni sehemu sahihi ya kupokea chakula cha kiroho mpendwa, ambacho unajua unapopokea maneno ya Mungu lazima uone mabadiliko ndani ya maisha yako. Na kama hauoni mabadiliko katika maisha yako, kuna shida mpendwa. Unaumwa kansa, kansa ya dhambi. Hiyo ni kansa ya dhambi mpendwa, na hiyo inakuwa mapema, muda si mrefu unaenda kufa mpendwa, usipoacha dhambi zako. Kama unaona mambo ya maruweruwe, mambo yasiyofahamika mpendwa, unaona wewe unataabika usiku haulali, unakosa amani mpendwa. Hey, jichunguze, jichunguze maisha yako. Hey, ni nini kinachokusumbua mpendwa? Ni nini nakuuliza wewe unanitazama, unanisikiza mpendwa? Kumbuka mimi sijaja hapa mpendwa nianze kuhubiria injili za kubarikiwa, sijui injili za mafanikio mpendwa, hizo ni za kipepo pepo. Mpendwa, tunakuja kwa Yesu kupokea uzima wa milele. Tunajua sisi ni wasafiri katika dunia hii. Kama wewe haujui na unakaa unasema mimi nishafika, utaishi maisha ya wale ambao hata ni watumishi wa Mungu wamekaa mkao wa kujenga farume zao katika dunia hii. Ndio maana unaona wamekaa mkao wa kujichumia mapesa mengi, mapesa mengi. Mapesa mengi ndio wanaamini ndio kubarikiwa. Na ndio nani wanawaambia, na ninyi wanawaambia kwamba mpendwa, tujue kwamba umebarikiwa lazima uwe umetoboa kwenye maisha. Una mashamba makubwa, Umejenga lijumba likubwa kama kanisa lenu. Ndio wanakuambia hapa ndio tunaona umebarikiwa. Una mapesa, una maduka, una biashara, unaenda Dubai, biashara yako ni kubwa, unaenda China kuchukua mzigo, ndio tunajua umebarikiwa. Na ndio maana siku za leo au siku hizi ambazo ni nyakati za mwisho, mnakimbilia sana kwa manabii zenu, kwa manabii zenu. Ila mimi nakwambia mpendwa, tubuni dhambi zenu, mwokolewe wapendwa, mpokee uzima wa milele, mpokee Yesu Kristo. Yesu Kristo haishi ndani ya nabii yenu, hapana. Yesu Kristo haishi ndani yangu peke yangu mpendwa, anaishi ndani ya kila maisha ya kila mtu yeyote ambaye anamwamini kweli kutoka moyoni. Sasa wengi wenu mnamwamini Yesu kwa vichwa vyenu, vichwa hivi kiakili. Ndio maana kila siku mnamuuliza maswali Yesu, Yesu we vipi, mbona hapa mambo hayaendi? Kwa sababu mnamwamini hapa vichwani na sio moyoni. Sasa nakwambia Yesu, mwamini Yesu, sio dini lako. Sasa manabii zenu ndio mmetokea kuamini sana sana mpendwa. Nakwambia ni nyakati za mwisho hizi. Hawa watu wanaojipa majina ya manabii, sawa, of course imeandikwa kwamba wengine amewapa kuwa wachungaji, wengine manabii, sijui wengine nani, lakini mpendwa anasema ni yeye, yeye amewapa. Unakisikiaje hicho Kiswahili? Yeye anawapa. Sio mtu akae pale aseme mimi ni nabii, nina karama ya unabii. Yaani yeye anajitangaza. Neno la Mungu atuambia yeye ni nani? Ni nani mpendwa? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Sasa wewe unakuja unatuambia mimi ni nabii na tabiri. Na husika na mambo ya ndoto, ninatafsiri ndoto. Wapendwa, ninakuonyesha sijui natoa vitambaa vya upako, maji ya upako, mafuta ya upako. Wapendwa, tusome neno, na ndio maana nakwambia mpendwa, unajua hapa duniani kupata kibali cha utumishi katika hali ya kidunia hii, sio hali ya kimungu, hapana, asija kudanganya mtu. Katika hali ya kibinadamu kukubalika wewe ni mtumishi, lazima uende kwenye ile wanaita theolojia, shule za Biblia. Na ndio maana wana watumishi wengi siku hizi za leo wana viburi kama shetani, wengi wao, sijasema wote, nasema walio wengi. Anaanza kujisema, nimesoma usione, nimeenda unatuambia we do not care.
Nobody cares. Hatujali mpendwa, hatutaki kujua usomi wako, tunataka kumjua, oh, ni Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa wafalme. Wewe ukifa na usomi wako unaoza. Hilo ni mwili lako ndio inaleta majivuno na majigambo hayo. Ni mwili hili na ni vumbi. Sasa nikuibia siri wa mtumishi, unakuja na usomi wako. Wapendwa, tunyenyekee mbele za uso wa Mungu aliye hai. Wapendwa, tumtukuze Yesu Kristo. Usije kuwatangazia watu usomi wako na digrii zako na vyeo vyako ulivyo navyo katika dunia hii. Mimi ni mbunge, mimi natumika serikalini. Serikali gani mpendwa? Serikali iliyo bora kuliko serikali zote na utawala wote katika dunia hii ni ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Oh, yeye atakapokuja, neno la Mungu linaniambia vizuri kwamba atakusanya watu wote na mataifa yote. Sasa wewe kama unajiamini, una elimu ya kutosha, una uwezo, wewe ni mwana falsafa, mwana filosofia, mwenye ma PhDs, umesoma ukamaliza, umeandika vitabu vingi. Pendwa, ikusanye dunia yote na mataifa yote. Kwanza, mtihani wa kwanza, anza katika taifa lako. Toa, ondoa ukabila ulioko katika taifa lako mpendwa. Wakusanye wananchi wote katika taifa lako, waje wakusikilize wewe. Uzembe wa kiroho, ulemavu wa kiroho ndio huo mpendwa. Unaanza kutangaza mambo ya usomi wako. Yesu hajatuambia uende kutuambia. Mitume wa Yesu Kristo hatujaona kwamba anatuambia mimi nilisomea hivi, mimi nilienda theolojia ya nani? Wapendwa, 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 ndugu, tujichunguze. Watumishi wengi mnaona mnatumika. Kumbuka mpendwa, ndugu, na wewe ndugu, nikwambie, kulitaja jina la Yesu Kristo sio kibali cha kwenda mbinguni. Kuihubiri injili hii, hey, sio kibali cha kwenda mbinguni. Wengi unitazame, kubali usikubali, ya mimi nakwambia hili. Sikwambii mawazo yangu, yanakwambia ukweli ulio ukweli ulio wazi. Ukweli ulio wazi haupingiki. Hey, watumishi wengi wanatumika wengi, lakini sasa na wewe unajua shida iliyopo. Watu wengi mmejiona kutokuwa na thamani, mnajiona wa chini sana. Kwa kuwa wewe sio mhubiri, unaanza kusema yani labda mimi nitakuwa wa mwisho katika ufalme wa mbinguni. Hapana mpendwa. Yani kwa kuwa mimi sio mchungaji, sifahamiki kimataifa. Wengi wenu ndoto zenu kufahamika kimataifa. Kwa nani mpendwa? Kufahamika kwa wanadamu ni kiurahisi sana. Kuna watumishi wengi wengi sana katika dunia hii, katika ulimwengu huu, wanafahamika kwa wanadamu wenzao sana, karibia katika mataifa yote ya dunia. Na ndio maana unaona naenda nakwambia, mimi nina kanisa China, nina kanisa Marekani, nimefungua kanisa Canada, nimefungua kanisa Ubelgiji, nimefungua kanisa Ujerumani, nimefungua kanisa Kenya, nimefungua kanisa Senegali, nimefungua kanisa Kameruni, nimefungua kanisa Sudani ya Kusini, nimefungua kanisa. Atakutajia, atataja, ataja, ataja. Pendwa, hicho sio kibali cha kwenda mbinguni. Unisikiliza vizuri. Sikiliza vizuri mpendwa. Neno la Mungu linatuambia wazi, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni mpendwa? Ongokeni na kuwa kama vitoto vidogo. Lakini wa siku za leo ni kama wale Mafarisayo na Masadukayo na wale waandishi na makuhani. Walikuwa wanajiona wao ni watakatifu, wanaitunza sheria. Yesu anapohubiri wanamuona ni mtoto mdogo, anakuja kuwavuruga, anahubiri kinyume na kile wao wanasema. Na ndio watumishi tulionao siku hizi leo. Pendwa, wewe uko wapi? Wewe mtumishi unanisikiliza, unajua umeshapata ma PhD, uko juu ya wote, yani wachungaji wako chini yako, hata wao hawaruhusiwi kufanya lolote, hata kama linamtukuza Yesu Kristo, unawaambia wanahitaji kibali cha kwako. Sasa mpendwa, katika ulimwengu huu kama nilivyokuwa nasema, yani wewe kupata kibali cha kuwa mtumishi, kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, mpaka uende kule kwa theolojia, ndio kibali hicho. Kwa hali ya kibinadamu, ule ndio binadamu 100%. Yani wewe uniambia umesoma theolojia gani, mimi natafsiri vibaya. Hapana, yeye ni ubinadamu. Maana Yesu hajatuambia mwende mtengeneze vyuo vya kuwafundisha. Haya ni mawazo ya kibinadamu. Ni njia zote za kumtafuta Mungu. Lakini cha kusikitisha, shetani ameingia mure mure, Ameleta mifumo ya ajabu ajabu, yaani mtu hayuko radhi kwenda kufuatilia utoaji. Anakuja kanisani kwa mchungaji, anamwambia mchungaji wako, mchungaji, mbona wewe tumekupa kanisa hili na lina waumini wengi, lakini utoaji ni kama unakuashia ko. Anasema utoaji hatuoni sadaka. Anaanza kumuuliza mchungaji, huyo ni askofu, anamuuliza mchungaji, hivi wewe kweli hauli sadaka mchungaji? Zinaenda wapi? Wale ni una waumini 600, lakini tunapoona sadaka zao, tunapoangalia sadaka zao, utoaji wao, tunaona hata wafikishi 20,000 kwa kila wiki. Yaani mwezi mzima kanisa lako halifikishi hata 100,000 utoaji. Sasa mchungaji, zinaenda wapi? Nataka unipe tathmini, orodha ya watumishi wanavyotoa. Na ndio maana shetani akawaambia sasa kuwakamata vizuri na utoaji wao, ili mjichumie mali na pesa, msiwafanye waenda mbinguni. Tengeneza ni mifumo, system, the systems of tracking, track them. How do they give? Wanatoaje hawa watu? Put pressure on them. Wawekee pressure, watoe. Anakuja mchungaji, hasa mchungaji ambaye amekaa kiroho. Yaani Mungu, mimi naona ni walina, nataka hata kuwalilia wachungaji ambao mnaishi katika mifumo hii. Maana mifumo hii ni ya kibinadamu 100%, hata usemeje ukatae nini. Mchungaji ambaye alikuwa amekaa kiroho anawalisha kondoo chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho sio sadaka, sio kikumi. Ambaye alikuwa anawapa neno, anawaambia jameni, Mungu anarudi, naona Yesu anarudi karibu. Ambazo wengi wenu mnaona ni injili za kizamani, lakini mchungaji aliyekaa kiroho anakuambia hivi, anakuambia naona Yesu yu aja na si muda mrefu. Kwa hiyo tubuni dhambi zenu wapendwa, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha matakatifu, maana anakuja mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye huyu hata nabii wako hawezi kusema chochote, hawezi kuiokoa nafsi yako. Akisha kwambia wewe nenda upande wa kushoto na wewe nenda upande wa kulia, ina maana wewe ni mbuzi kushoto na wewe kondoo kulia. Sasa mchungaji wa kwenu ameishi maisha hayo ya kualisha chakula, sasa anaanza kupata hofu, anasema nitapoteza uchungaji hapa. Anatoka taratibu kualisha chakula cha kiroho, anaanza kualisha mambo ya sadaka, ya sadaka mpendwa, kwa sababu ya hao maaskofu wasomi wa hali ya juu wanafanya, yani ndio maana unaona Wakristo wa leo au watumishi wengine watakuja kuambia kanisa litapitia mateso. Mateso yapo leo mpendwa. Wewe simama imara na Yesu Kristo, anza kwenda wakemee watu, waambie mimi nakwambia huku nchi za Amerika ya Kaskazini, nakwambia Marekani na Canada au hata nchi za Ulaya, mpendwa, hauruhusiwi kwenda ukahubiri mitaani. Hawa mashoga wanapokuwa na masherehe yao, hauruhusiwi kwenda kuwahubiria wala kusimama pembeni useme mambo ya Yesu Kristo. Watakupiga, watakurukia, watakutemea mate pendwa, na polisi watakuja kukamate, wakwambie usiporudi nyumbani tunakupeleka kituo cha polisi. Ndio ilivyo kwenye mataifa haya. Sasa wewe unapenda unasema hatutapitia mateso. Mateso gani unasubiria mpendwa? Ni kwa kuwa mmekuwa feki sana. Mnapoyaona haya mnasema oh, acha yale yatokee tu, hamna shida. Je, mnahubiri injili za kutubu dhambi watu au ni za sadaka? Sadaka mpendwa, sadaka, sadaka, sadaka. Usomi wenu watumishi, mimi nakwambia kuwa askofu, waskofu wa makanisa yote ya Kipentekoste duniani sio kibali cha kwenda mbinguni. Mnapigania vyeo sana makanisani. Kuwa papa wa kanisa la Roma ni Katoliki sio kibali cha kwenda mbinguni. Wewe kuto kuoa, wewe ukasema mimi siowi, sio kibali cha kwenda mbinguni. Nataka uwe padri, sio kibali cha kwenda mbinguni mpendwa. Sio kibali, sio kibali mpendwa. Utoaji wako mwingi mwingi, yani mpaka unasimama mbele ya kanisa, mchungaji, msinidharau bwana, pesa ipo. Katika ujenzi huu mimi najitolea, ule ukuta wa upande wa kulia mimi naujenga wote, natoa milioni 40. Pendwa, toa zote na nguo zote ulizovaa. Sio kibali cha kwenda mbinguni, sio kibali, sio kibali mpendwa. Unisikilize katika siku ya leo. Hapana, hapana. Sasa mpendwa, sadaka zetu hizi tunatoa mpendwa, Mnisikiza vizuri kweli, kutoa, utoaji wako uwe ni wa kiroho, yani unaongozwa na Roho Mtakatifu, sio roho utoaji. Anakuja mhamasishaji kutoka makao makuu ya kanisa lenu la Anglikana au la Kipentekoste, yanatoka kule, anaona kanisa lako mchungaji hawatoagi sana, au labda ndo wanatoa sana, sasa ndo wana target pale. Yani unapowachunguza unaona ni mawazo ya kibinadamu, hawajali kondoo kwenda mbinguni, na nyewe sio kondoo, kwa sababu mmeridhika, mnaishi maisha ya dhambi ya dhambi. Lakini kwa kuwa wewe ni mtoaji, maana watu wanaangalia, jamaa mbona ni mzinzi? Sasa kwenye ile kanisa tunasikia kwamba ni ndo mzee wa kanisa, ndo mchungaji mtarajiwa. Lakini si jamana anakaduka pale, anatubiashara, anaenda kuchukua mzigo mkoa fulani, pendwa, na ndo yule yule anajifanya anaenda kuchukua mzigo mkoa mwingine, huko huko uzinzi, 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 uzinzi. Anarudi anasema mchungaji hajaniona, nitatubu. Ndo Wakristo tulionao wengi, anasema nitatubu. Yani wapendwa, halafu akija sasa anakuja na burungutu hili hapa limejaa, na wachungaji wanapoona lile, yani hata akili zinaruka, yani hakuna kiroho tena, akili zinaruka. Anasimama mbele anasema, ye mtoe kama mnataka kubarikiwa, msipotoa sana hamtabarikiwa sana. Injili gani mpendwa? Wapendwa, na wauliza waumini wenzangu waenda mbinguni, na wauliza, je, mnataka kurithi ufalme wa mbinguni au mnataka kurithi maneno ya wanadamu haya? Yaani mrithi mali au mfano mnataka kupokea pesa kutoka kwa manabii zenu au hizi baraka ambazo sijui zinatoka wapi? Na ndio maana wengi wenu siku za leo mnasema, yani mimi nimetoa miaka yote hii yote, yani hakuna siku sijatoa. Alikwambia nani ufanye hivyo? Ni Roho wa Mungu au ni mwanadamu? Ndio nauliza, ni Roho wa Mungu au ni mwanadamu? Labda mchungaji wako alikwambia wewe, yani wewe ukitoa, ndio hivyo wanasemaga, ukitoa toa hizi za kulingana hivi, toa milioni 1 nitakuombea. Nikishaona kwenye bahasha imeandikwa fulani John ametoa 500,000, wewe katika kuomba na taja na jina lako, si ndio wanawaambia wapendwa? Si wanasemaga hivyo? Yeye anasema nitasema na jina lako. Pendwa, ndio injili tunazosikia siku za leo. Sasa watumishi wenzangu nawaambia hiyo ndio injili Yesu alisema twende kuwahubiria watu. Na kuuliza wewe mtumishi, hiyo injili ya utoaji unayoisema ndio Yesu alituambia tuende kuwahubiria watu? Kama sio potoshaji. Na ndio maana nimesema mwanzoni kwamba sadaka, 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 sadaka. Pendwa, hii ndio njia itawapeleka watumishi wengi jehanamu. Itawapeleka hell. You are going to hell because of offerings and tithing. Tithes. Yes. Sadaka hizi na vikumi hivi ndio vitawapeleka watumishi wengi jehanamu. Na wengi wenu Yesu atarudi anakuta mna vifurushi vya sadaka, mnampelekea askofu, na askofu anarudi kwenye kanisa lako na zile sadaka alikuwa anawaibia watu, anasema Bwana, hapa naona kimenuka, sijui nini kimetokea. Hamna hata taarifa kwamba Yesu amerudi. Wengi wenu itakuwa hivyo. Usiniangalie. Yaani wewe injili zako ni za kosa adabu. Adabu kwa nani? Kwako wewe mpendwa, wewe mwanadamu kama mimi. Yaani unatenda kinyume na neno la Mungu. Yale Yesu anatuambia, wewe unatenda ya kwako. Kwa hiyo ni kuheshimu mwanadamu. Hapana mpendwa, toaji imekuwa ni kansa ya watu wengi. Watu wengi mpendwa, baada ya kuwahubiria watu tubuni dhambi kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Nami nakwambia hivyo mpendwa. Yesu alisema, unajua tulipewa onyo kali sana ambalo mpendwa, ukitafakari uzito wake utajua kwamba ni kubwa sana. Yesu aliwaambia pale wanafunzi wake, akatuambia na sisi pale, akasema kwamba yani siku ile na saa ile hakuna aijuae. Yani hata Mungu atakapoamua akasema tayari mambo yote yameisha, Mifumo yote na tawala zote za dunia zimeisha. Anasema mwisho wa dunia hakuna ajuae siku ile, hakuna ajuae. Yesu akasema yeye mwenyewe. Kumbuka Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Hey, usinikodolee macho kama hujui hilo. Na ndio maana nimeshahubiria mpendwa, wapinga Kristo ni wengi. Hey, wapinga Kristo ni wengi kwa sababu wengi wenu hamkubali kwamba Yesu ni Kristo. Sasa anatuambia, anatupa onyo, angalizo kuu kabisa kuliko yote. Anasema siku na saa ile hakuna ajuae. Wewe kila siku inayokuja inakuwa na masaa ndani yake, na anakwambia siku na saa. Sasa huenda siku ni ile ni ya leo unapolisikiliza mpendwa, lakini saa ndo haijafika. Hey, ndo inakuaga. Sasa wewe unakodoa kodoa macho leo, mimi bado mipango mingi mirefu sana. Wanasema planning, you are setting goals for your future. Unapanga, unafanya mipangilio ya maisha yako miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Wenzangu wa Afrika wanasema, oh, wazungu wanakuwa na mipango. Mbona wanakufa hata hawajafikia malengo yao mpendwa? Mbona wanakufa? Hakuna cha mzungu wala cha nani mpendwa. Kikubwa kwanza, mpango wa kwanza katika, mimi sisemi msiweke mipangilio ya maisha yajayo. Kuplan your future it's okay. That's okay, that's fine. Kuplan your future, yani kupangilia future yako ijayo, future yako mpendwa, ni vizuri sana, jambo bora. Lakini kabla hujapanga hayo mengine, panga kwanza Mungu aje wa kwanza, uone maajabu mpendwa, uone maajabu ya Mungu. Useme katika miaka 5 nataka nihakikishe kwenye barabara yetu hakuna mtu, au mtaa wetu hakuna mtu ambaye hajasikia jina la Yesu Kristo. Halafu ndio ufuatishe mengine, plani zingine sasa. Mpendwa, mpangilio mingine ndio inafuata. Uone Yesu atafanya nini mpendwa. Lakini tunafanyaje? Tunafanyaje? Mpendwa, mimi nakwambia siku hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho sana mpendwa. Maana neno hata la Mungu linatuambia watu watakuwa wanajipenda wao wenyewe. Wao wenyewe. Unaona ubinafsi uliopo. Ugomvi kwenye familia. Watoto siku hizi hawatii wazazi. Mpendwa, chuki kati ya watu na watu kwenye makanisa. Washerati wamejaa. Watu wanapenda pesa hata kuliko Mungu wao. Na ndio maana hata watumishi wenu wanahubiria utoaji. Utoaji mpendwa, wanapenda pesa hata kuliko Mungu. Na ndio maana hakuna mtu, watumishi wengi siku hizi hawakubali kama ni watumishi wa kweli, kama hawajaona wana visadaka vingi sana. Na ndio maana wewe mtumishi unajua wazi, kuna mtumishi mwenzako ameshawahi kuja kukwambia, akasema acha kuwa kiroho sana, waambie hawa waumini wako watoe, hao kondoo wako. Na mnasema oh, mtumishi lazima ale ndani ya kondoo, na kweli mnawala mpaka mifupa. Mnawapiga kweli kwa sadaka mpendwa. Sasa katika siku ya leo mpendwa, oh, Mungu amependa nikuletee neno linalohusu sadaka. Sadaka. Kwa hiyo tunaenda kuongelea sadaka ya masikini na tajiri mpendwa. Tunaenda kuongelea sadaka ya masikini na tajiri. Maana hizi ndo zimekuwa ni jambo hatari kwa watumishi wengi. Sadaka ya masikini na tajiri. Si wao nawaambia mnamwibia Mungu mpendwa? Yaani wao kujuana kama wewe unamwibia Mungu, sio kwamba ameongozwa na Roho wa Mungu. Hapana. Ni ile bahasha wanapoangalia mpendwa. Wanaangalia. Yaani wao wanasahau kwamba neno la Mungu linasema kile mkono wa kulia ukifanyacho mkono wa kushoto usifahamu. Wanasahau hilo. Wanasema wanapeleka kwenye mambo mengine. Sasa wao ndio wamekuwa sasa ndio wachunguzi wa utoaji wenu, sio Mungu tena. Wao ndio waamuzi. Wanaamua, wanaangalia. Pendwa, mimi naambia watumishi wengi, kama watu hawatoi ni kwa kuwa hawajaokoka, hawajampokea Yesu Kristo, hawana Roho Mtakatifu, na ndio shida iliyopo. Sasa wewe acha kutumia njia za kithiolojia katika kuhamasisha watu watoe. Watatoa, lakini mwisho wa siku hata utoaji wao hauna baraka yoyote mpendwa. Ndio wale mnaopiga kelele. Yaani mimi nimetoa sana lakini sioni chochote. Pendwa, neno la Mungu ninalokuletea siku ya leo linasema sadaka. Sadaka za masikini na tajiri. Hapa tunaona Tuje tuone hii vipi, ni ipi inayokubalika kwa watumishi wengi. Sasa sadaka ya maskini na tajiri ni ipi inayokubalika kwako mpendwa, wewe mtumishi? Maana wao ndio wameshakuwa waamuzi wa mwisho, wanaangalia, wanachunguza. Maana askofu wale waambia tengeneza ni mifumo ya bahasha, hasa huku Amerika Kaskazini, Kanada, mpendwa, Marekani, wale wana bahasha zenu wanaweka namba yako, wewe ni namba 5. Kuna mchungaji namba 5 anakaa na jina lako, unatoa kila Jumapili, anaenda kabisa, anakuwa anapekua, jamaa, mbona hajatoa kikumi leo? Mbona hajatoa kikumi? Na kama ametoa, mbona ametoa senti 2? Mbona ameweka senti 2? Hey. Na hii ndio ilitokea mpendwa, yaani matajiri ndani ya makanisa wamepewa vyeo mpaka wanakalia madhabahu takatifu. Sasa sijui kama nitaziita madhabahu takatifu madhabahu nyingi za siku za leo, maana wazinzi, wachawi, waasherati, waongo, wanaochonga, wachonganishi, wanaoleta ugomvi ndani ya kanisa wamekaa kwenye madhabahu ile. Mtumishi, mchungaji, niambie, ni madhabahu yako niseme ni madhabahu takatifu ya Mungu au niiteje? Watu matumbo yamevimba hivi, ndio watumishi tulio nao. Wapendwa, yani mtumishi wa leo, ufalme wa Mungu umeharibika wapendwa. Mimi nawaambia jichunguzeni, chunguzeni kwa sababu ya haya mamali. Sadaka, sadaka, sadaka ndo tunaongelea mpendwa, sadaka sio vitu vingine. Jamaa anatoka jimboni, anatoka sijui wapi, makao makuu wapi, mnajua wewe, anakuja kuhamasisha utoaji. Sasa wewe unaona, unajiangalia, unajitathmini, mbona leo yani hata akakaa 2000 au ka senti 2 niliko nako itakiwa nikanunue nyama watoto wangu wale tule leo na kesho sijui nita baba wa familia anasema yani kesho ndo niende kuhangaika, labda nikimbie kimbie nikaombe kibarua kwa jirani leo tule, au ndo unaenda kununua unga wakasonge ugali, labda kilo cha mchele au kilo cha sukari mkanywe chai. Lakini anakuja mhamasishaji, oh mimi yani nilitoa sijui wanakuwa na kauli yani ambazo ni za kuwakandamiza. Maana zile sio injili za kweli, ni za anawaletea hofu, anawatia hofu ndani yenu, muone kama yeye yani kumtii Mungu ni utoe kadri anavyokuelekeza. Maana wengi wenu mnatoa navyo na wengine mpaka wanakuja, wewe umeonekana, wewe unapendeza, unang'aa, hajui kwamba ni kapesa kamwisho ulisema ngoja na mimi niitunze hii hekalu ya Bwana nivae vizuri, na mfukoni hauna hata senti moja mpendwa. Sasa anakuja kwako na kidole, anakuambia wewe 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 toa, naona utoe 100,000. Na wewe unasema yani mpaka unazimia papo hapo. Unazimia, anasema 100,000 au amesema shilingi 1? Yani mpaka akili mpaka unatoa kanisani unasema jamani mniombee mimi kama najisikia kupatwa na kichaa. Anakutamkia 100,000, wewe tangia uzaliwe hujaiona. Maana huo ndio utoaji wa watumishi wengi. Sasa wewe unaenda na wanaenda sasa wale matajiri, sikuna mhamasishaji yani anaenda, mimi natoa hizi. Wapendwa, mimi huwa hiyo inaniumiza sana, inaniuma sana mpendwa. Inaniuma sana. Kwa nini mpaka tuwatangazie watu mkono wa kushoto usijue kulia unafanya nini? Sasa wewe unaenda mbele ya watu unatamka, ndio utoaji. Mnasema ndio utoaji, kuhamasisha watu waone fulani wametoa. Hapana mpendwa, kuna wanaotoa kwa sababu wanavyo na wasiotoa lakini wanatoa kulingana na uwezo walionao kadiri Mungu amewabariki. Unasema sasa kama hawanavyo vya kutosha, ina maana hao hawajabarikiwa na Mungu. Sasa wewe ndio unatoa baraka zako. Ndio maana mnawatishia watu. Yaani ukitoa, ukinipa 500,000, 1,000,000, kinunulia gari, pendwa, nitakuwa natamka jina lako katika maombi. Na wewe ndio unaanza kurukaruka. Wapendwa, sadaka hizo, sadaka na vikumi mpendwa, ndio tunaongelea.
Sadaka ya masikini na tajiri. Sasa mpendwa, tuende kusoma neno la Mungu inasemaje? Maana nawauliza watumishi wengi, je, ipi nakubalika mbele zako, sadaka ya tajiri au ya masikini? Ipi? Au ipi wewe unaona ni bora? Mpendwa, maana kuna wanaotoa wakitoa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Matajiri wengi ambao mmewapata vyeo makanisani, wao wanatoa kwa sababu ya wingi walionao, sio kwa uchache au kwa kuwa na uhaba wowote, wana vingi. Sasa katika masalia wanatoa katika salio, yani wana vingi mpaka kuna salio. Sasa wanachukua lile jamaa na milioni 20, sasa nakuja nasema natoa 500,000. Pendwa, unasikiaje? Ana milioni 20 anasema natoa 500,000. Jamaa hana chochote, hata kula, mpaka aende kufanya kibarua. Anakuja nakwambia natoa 100, 100 au 50. 50. Pendwa, utajisikiaje? 50 na 500,000. Hey, hey, mchungaji. Hey, utaanza kunena kwa lugha. Oh, rabasataraborabasha. Rosatatabosheteborabasha. Hey, kwa sababu unamnenea yule, unamtamkia baraka. Yaani yule unaonyesha kama yeye ametoa kihalali. Lakini yule ambaye ametoa 50, ametoa senti 2, ametoa senti 50, senti 25, unaona kwamba yeye yani huyu ni wakuraniwa tu, ni unamwita ni mwezi, ni mwizi. Na kipindi wewe mchungaji, wewe mtumishi, wewe ndio mwizi wa kwanza. Wewe ndio mwizi wa kwanza na uraniwe. Hey. Sasa tusome neno la Mungu mpendwa, katika waraka wa Marko Mtakatifu sura ile ya 12, tutasoma mstari huu. Tunaanza mstari wa 42. Marko Mtakatifu 12, tunaanza mstari wa 41 mpendwa. Kumbuka neno leo linakwambia sadaka za masikini na matajiri. Hey, tunaona sadaka ipi sasa inakubaliwa sana na watumishi wa siku za leo. Kama wewe sio tajiri na utaona mpendwa. Sasa tusome neno la Mungu hapa linasemaje. Hapa anasema naye akaketi. Anaposema naye ni nani? Akaketi, akaketi ni nani? Ni Yesu Kristo. Alikuwa hekaluni mpendwa, au katika sinagogi, wewe utakavyoliita, au kanisa lenu. Anakaa pale anatazama, na kanisani kwenu ndio ilivyo. Yesu Kristo huwa anakaa pale. Usije ukasema kwamba alikaa kule, na ndio ilikuwa inatakiwa iwe hivyo. Yesu Kristo peke ndio inatakiwa akae pale kanisani. Kanisani kwenu kwenye pembeni na kitunga cha sadaka wamevitengeneza vizuri, wakavipaka na marangi, wakasema kikumi sadaka. Pendwa, sasa itakiwa kumbe Yesu Kristo aje aketi pale, sio mchungaji wako au wewe uende kujitangaza. Hapana, aje aketi Yesu Kristo karibu na kitunga. Kwa nini? Ngoja tusome neno la Mungu. Nasema hivi mstari wa 41. Kumbuka tunasoma Marko Mtakatifu 12 mstari ule wa 41. Anasema naye akaketi kuelekea sanduku la hazina au kitunga cha sadaka kwako na kikumi. Anasema hivi, sanduku hilo, sanduku lenu la sadaka na kikumi. Akaketi karibu naye kuelekea pale, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Matajiri wengi wengi walikuwa matajiri mpendwa. Anasema waliweka vingi vingi sana mpendwa, sio vya mchezo mchezo. Ya tajiri mpaka anakuja amekamata hivi noti za 10,000 10,000 zinaninginia, au kama huko Marekani bili zile za 100 100, yaani amekamata 20 ziko hivi zinaninginia, anakuja mpaka anaweka, mnaangalia tap, ametia vingi kweli. Bosi wale matajiri. Na mchungaji pale mpaka anaandika na jina, anasema ubarikiwe milele, kama kiendo kibali cha kwenda mbinguni. Ameona mabilis yanaingia mule kwenye kitunga. Yesu amekaa pale. Sasa baadaye ya Yesu kufanya vile katika makanisa ya leo, wachungaji ndio wanafanya vile sasa. Na watu wengi mmepotoshwa kwa sababu mchungaji wenu anapokaa pale anakurupuka na mahasira. Yaani hata neno ambalo Roho wa Mungu alikuwa amempa analiacha.
Maana ameona waliokuja wengi kutoa wamekuja na ambavyo sio, ambavyo sivyo kwake yeye, ambavyo yeye anaona sivyo kwake yeye, kwa sababu ni mawazo ya binadamu. Yeye anaamini kwamba utoaji ndio kibali cha kwenda mbinguni, kwamba unapotoa anakuambia unaweka hazina zako mbinguni. Pendwa, mimi nakwambia kwamba pesa zako hizo haziendi mbinguni, ni takataka chafu sana. Hey, mwili wako wewe ambaye ni Mkristo wa kweli, wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, anasema mwili wako ni hekalu la Bwana. Lakini sasa hili hekalu haliendi mbinguni, haliendi mbinguni ng'o. Anasema haliendi, maana ni vumbi. Sasa hizi pesa nazo mpendwa, ulisoma wapi? Ulisoma wapi ambapo neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu alipokuwa anaziumba mbingu na nchi na kuumba vitu vyote, uliona wapi ukasoma kwamba Mungu akaumba pesa, akaumba hela ya Marekani, akaumba dola ya Kimarekani, akaumba hela ya bara la Ulaya, euro, akaumba euro, akatengeneza rupi, akatengeneza shilingi za Kenya. Uliona wapi? Ulisoma wapi mpendwa? Akaumba zile rande za Afrika Kusini, akatengeneza kwacha za Malawi. Kwacha mpendwa, uliona wapi? Hapana mpendwa, ndio maana hizo ni takataka. Kwa hiyo sadaka hizi ni ya kiulimwengu. Sasa Yesu amekaa pale, ameelekea kwenye sanduku la hazina. Unaona ni hazina, maana ile ilikuwa ni kwa ajili ya kanisa na matumizi ya kanisani mpendwa. Na ndio maana wajane walikuwa wanatunzwa vizuri sana. Lakini siku hizi sadaka zote na vikumi vyetu vyote kwa nini? Kwa askofu. Na ndio maana wachungaji wana muda waumini msiwalaumu wachungaji wenu, na wao wamebeba msalaba mkubwa sana. Wao wako kwenye shinikizo kubwa sana, maana wamepewa viwango. Kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu tunahitaji kuona dola 6,000 zinakuja jimboni huku. Sasa niambie kama ni wewe. Na ndio maana unaona watumishi wengi, yani baada ya kuhubiri injili ya toba, awape chakula kilicho sahihi cha kujua kwamba nyewe wapendwa, kuna adui yetu ambaye ni mwovu shetani, na huyu shetani alishashindwa, maana Yesu Kristo alimshinda akamnyang'anya funguo. Sasa wapendwa, tunapoishi ndani ya Kristo, tunapoishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo kila siku, maisha ya kuomba, maisha ya maombi, maisha ya kufunga mpendwa, kwamba tunamshinda shetani na tuishi maisha matakatifu na tuishi katika nuru. Baada ya kuwapa chakula hicho mpendwa, anakuja yani anakuwa anachunguza sadaka wiki baada ya wiki, akiona haziendi ndio anakuja anaanza kulipuka mpaka nalia madhabahuni. Mnaona kwamba mnaanza kuogopa watu wengi mpaka mnaenda kukopesha sadaka. Mpendwa, unakopa mpaka sadaka mpendwa. Hey, hey, hey. Shida sasa. Na ndio maana nawaambia watumishi wengi siku za leo, mwache hizo injili zenu, acheni kuyatimiza matakwa ya maskofu zenu na manani zenu walio juu yenu. Pendwa, hubiri injili ya kweli. Sasa Yesu alikaa pale akatazama, wanakuja wanaweka, huyu anaweka, tajiri wanakuja na noti zao kubwa kubwa mpendwa, mpaka zinaning'inizwa rabi. Yani mimi ndio ninavyoona, maana mpaka naona wanaweka, maana kama angekuja wamezikamata vizuri, hata wamezificha asingeona. Wewe fikiria design ya sanduku lenu la sadaka na kikumi lilivyo, hata mtu anaweka mule, mchungaji haoni. Maana wanataka wale watu wasione. Sasa kumbe mimi naona walikuja kabisa, wanapepea, wanaonyesha mimi na ngapi hapa. Yesu anatazama na angalia. Anasema matajiri wengi wakatoa mengi mengi, wakatoa kwa sio mchezo mpendwa. Maana kumbuka kipindi hicho walikuwa bado kwenye sheria za Musa zile, za Moses, Musa zile mpendwa. Hey, mpendwa. Sasa ndio maana nakwambia katika nani maisha tulionayo ya leo, sadaka yako mpendwa sio kitu kama hujaokoka kweli, kama hujampokea Yesu kweli. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia, yani mambo haya mengine matakataka hataki, anataka dhabihu iliyo ya kweli ambayo ni wewe kutoa maisha yako yawe matakatifu, matakatifu.
Sio pesa mpendwa. Sasa na wewe unayejidanganya kama tajiri, hawa matajiri hao wanatoa, wanajiona wao ndio watatoa. Na wachungaji wengi walivyo walemavu wa kiroho wanaamini, na wengine wanadiriki hata kuhubiri kwamba acha basi na wazinzi tu watoe sadaka. Mpendwa, watoe sadaka. Na wewe unahubiria injili gani sasa wakitoa? Na unajua ni wazinzi au warevi. Eti watu tusiwakemee, maana tutawakemeaje? Ndio watoaji wakubwa. Unaona injili hizo? Watu wanasemaga hivyo, eti mpaka mchungaji anaogopa kuwakemea. Uraniwe mchungaji, kama wewe ni mchungaji wa hivyo, uraniwe. Wewe hauna mbingu, hakuna mbingu kwa ajili yako, hakuna mbingu. Wewe unafundisha kinyume na neno la Mungu mpendwa. Unashindwaje kumurani au kumkemea mzinzi anayetoa ndani ya kanisa? Atoke na aondoke kabisa, kama hataki kumpokea Yesu Kristo. Maana wewe ni wengi wenu mnajidanganya. Oh, acha nguu magugu na nini yakuwe pamoja. Yakuwe pamoja, yeye ndo atakuja kuchambua. Wapendwa, ile neno mnatafsiri kwa mawazo ya kibinadamu. Anaposema magugu na ngano vikuwe pamoja, pendwa, hajasema sasa wewe uliye mchungaji uache kukemea. Mbona mnakuwa watu na fikira ndogo sana? Wachungaji wenu wanaulizwa, sasa mchungaji wewe unaonaje? Yaani watu magugu nini, watu wanamtumikia Mungu wanavaa wanavyopenda, sijui nini nini. Eti acha, neno la Mungu inasema acha magugu na hapana, tunawaambia. Tunawaambia. Wengi wanakuwa magugu kwa sababu hakuna anayewaambia wewe ni gugu. Unasema tunahukumu. Sio kuhukumu mpendwa, sio kuhukumu. Maana Yesu alikuwa anawaita Mafarisayo na Masadukayo kwamba ni wanafiki. Wengi wanavaa vazi la kondoo, nje kwa vazi la kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Alikuwa anawaambia nani? Sasa tushindwe kuambia na ninyi? Tushindwe pendwa, muache nyewe, hamjaokoka na nyewe watu wachungaji wengi wengi, majibu ya kipepo. Ati magugu na ngano yakwe pamoja. Sasa ndio naona unaambiwa usikemee hayo mambo. Usiwaonye watu kwamba amekuwa magugu sio ngano, kwamba amekuwa mbuzi sio kondoo. Usiwaambie, utawakwaza. Kwa hiyo wazinzi wanatoa sadaka, waliookoka wa kweli wamekaa kiroho, hawatoi vya kutosha. Kwa hiyo hutaki kuwakwaza wazinzi na washerati, na ndio maana unakubali madhabahu yako inakaliwa na wazinzi na wachawi wote, wasengenyaji, wanyang'anyi, wizi, wezi, na kwa sababu wewe ni mwizi pia. Ndio ilivyo mpendwa, ndio ilivyo. Sasa Bwana Yesu Kristo amekaa pale, anaangalia, anasema kweli matajiri watoa, matajiri wengi watoa mengi. Ndio neno la Mungu linatuambia hapa. Halafu akasema hivi, akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Hey, ho rabasa robu sakataburabasha. Anasema akaja mwanamke mmoja ambaye ni mjane na alikuwa ni masikini. Maskini. Kumbuka ameanza kuongelea habari za tajiri, matajiri waliweka, mchungaji akawa anarukaruka, anasema hawa jamaa wanatoa. Akaja mwanamke mmoja mjane, pendwa, hana mume na alikuwa ni maskini kweli. Maana anasema atoa senti 2 ambayo anasema ni nusu ya pesa. Hapa ni kiasi cha nusu ya pesa akaweka. Na wachungaji walio wengi wa siku za leo, akiona umeweka wewe 50 au 100, 200, anakwambia wewe sitakuombea. Yani wanapatwa na hasira kama sijui anataka fanyeje. Si ndio ilivyo mchungaji? Unasemaje? Upeleke 50 uone. Atakutangaza. Ataanza kusema watu wengi mmeanza kumwibia Mungu. Hamtoi, hamtoi, hajui hata maisha yako. Hajali kama wewe ni mjane, hajali kama wewe ni yatima, hajali kama wewe ni masikini, hajali kama wewe unashindwa hata kuwapa chakula watoto wako. Wao wanakuhubiria tu njia za kutoa toa. Yaani wanakuwa ni wezi wa ajabu, majambazi makanisani, majambazi wa makanisani. Wewe peleka senti 2 mchungaji wako akuone, au nabii wako wa feki akuone. Hao manabii zenu, mimi niko Nigeria, hey, mimi niko Kenya. Hey, wanajikusanya kikundi cha mitume, Kikundi cha wainjilisti, kikundi cha manabii. Unavyoangalia, unavyoongea, ni kila mtu na mawazo yake, mawazo yake. Utoaji sijui nini, lazima watu watoe. Mpendwa, nani alikwambia lazima watoe? Nani alikwambia lazima watoe? Kujenga mfalme wa mbinguni mpendwa, sio mpaka utoe wewe. Mungu hajashindwa hata siku moja. Na ndio maana waulize watu, mtu anakwambia, oh, support huduma yangu, nataka nijenge madhabahu. Oh, ukitoa Mungu atakubariki mpendwa, na wewe utakuwa mpendwa. Madhabahu ya Yesu ilikuwa sehemu gani? Nchi gani? Ambapo wewe unajua Yesu alijenga kanisa. Anawaambia ninyi wa watu, binadamu, watu mnaonisikiliza, anasema wewe ndio hekalu la Mungu. Sasa amekuja huyu mjane na ni masikini, akaweka senti hizi. Mchungaji, utaikubali hiyo sadaka? Mtumishi mwenzangu, utaikubali senti 2? Kipindi umeona matajiri wanakuja na bili za dola 100 100. Nakumbuka unajua hela ya Marekani ina thamani sana. Kwa hiyo wanashia bili ya dola 100 ndio kubwa sana, sio kama nchi yako ambapo mna mpaka 10,000 au hata 20,000 zipo. Hapana, sio Marekani au Ulaya. Kwa mfano hapa mpendwa, hapa Canada hata senti 5 ipo. Sasa mchungaji, mpelekee senti 5, utaikubali mpendwa? Wewe ni mchungaji na sadaka nzima labda wamekuja watu 10, watu wakaleta senti 5 5, una sadaka kiasi gani? Najua wewe utaacha hata utumishi. Wewe labda uko sehemu gani? Labda uko Kenya, wameleta shilingi 50 50, wamekuja watu 20, utakuwa na shilingi ngapi mwisho wa ibada? Sasa nakuuliza, je, utaendelea kutumika mpendwa? Au ni Tanzania mpendwa? Wamekuletea shilingi 50 50, wakaweka mle watu 7, basi ndio wakatoa siku hiyo. Mpendwa, utaenda na shilingi ngapi sadaka? Na uitume kwa askofu wako. Wapendwa, utaendelea kutumika au utaanza uanze hamtoi, mnamwibia Mungu? Na umekwambia nani mpendwa? Amekuja yule mjane akatoa senti hizi mbili mbili mpendwa, na Yesu anatazama na yule mjane hakuwa na aibu kama ninyi waumini wengi mlivyo na aibu. Yaani nikitoa shilingi 100 au nikitoa dola 3, dola 1, senti 50, mchungaji atajua ni mimi. Yaani hii siwezi kuiweka kwenye bahasha. Unajua ndio wamefanya. Maana ifikiria kweli wewe utaweka shilingi 50 ndani ya bahasha, unajua ina jina lako ile bahasha. Yaani wapendwa, mnaona anacheka lakini ni huzuni. Hiki ni kilio, maana najua watumishi wengi wataikosa mbingu. Hey. Wengi sana. Haijalishi umetumika miaka mingapi mpendwa. Wengi wenu mnaanza kusema mna experience. Mnamzoea Mungu. Na ndio maana watu nawaelekeza jinsi ya kutoa na kufanyaje. Kama ndio nimetoa, watu wengi wanaandika vitabu. Nimeandika vitabu. Nimeandika kitabu. Oh, faida ya kutoa. Faida ya kufanyaje? Faida nini? Pendwa, waonyeshe watu jinsi ya kuishi maisha matakatifu. Hey, wajue jinsi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Sio tu kupitia utoaji. Hakuna yeyote awezaye kurithi ufalme wa mbinguni kwa utoaji wako. Maana nikuimbie siri mpendwa, watu watumishi wa tumbo, watumishi wa mishahara, mnaokubali kwamba watoaji wakubwa ndio watu mpendwa. Yaani mimi hapa nahubiri lakini nina huzuni nyingi sana. Nimeona watumishi katika mataifa mengi au taifa, acha niseme taifa nilipo mpendwa. Yaani mtu ni mtumishi wa Mungu, anapokea sadaka, mtu anaweka hela kwenye bahasha, anaweka, anakuja anaweka kwenye zile nani box, wanaita mail box, anaweka mure. Yaani mtu hajui anaishi hata maisha gani. Mchungaji anapopokea ile sadaka anaangalia ni vijipesa kweli, anaanza kutamka hata kanisani, oh, mtu fulani amebariki. Yaani mambo ya ajabu, hajui hata yule mtu anaishije kiroho. Yaani wanaona we akishatoa, na ndio watumishi wengi. Na wewe unanitazama na kunisikiliza, hey, ndio kigezo mlicho nacho.
Eti ndio watu wanamtukuza Mungu, wanamwamini Mungu, wanamheshimu Mungu. Sasa mtu anazini, anafanya umaraya, anachonganisha ndani ya kanisa, ni mchawi, ni mlevi, lakini kwa kuwa anatoa, wewe unasema ndio kigezo. Na ndio mnasema mtaombea maombi makubwa. Pendwa, unaweza kuomba vya kuomba, wewe hauna uwezo wala hauwezi kwa namna yoyote kumfanya mwanadamu aingie mbinguni. Hey, anayeweza ni Yesu Kristo, na lazima tuyatimize mapenzi yake. Sasa ameweka yule mjane mpendwa. Sasa ikawaje? Tusome neno la Mungu, tuendelee kusoma hapa. Ndo akasema hivi, Yesu ndo akasema sasa, alipoona vile amelinganisha utoaji wa masikini na wale matajiri. Sasa akawaita wanafunzi wake, huyu ni Yesu, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Wachungaji, mnalifahamu hili? Mnalifahamu hili? Mnalifahamu hili mpendwa? Huyu hajaambiwa na mtu akatoe. Hajaambiwa na mtu akatoe. Huyu ana wokovu wa kweli. Lakini mwisho wa siku huyu, kama ni makanisa mengi ya leo, huyu angedharaulika sana. Huyu ndo wangemwona kama ni fake, hajabarikiwa. Ni mjane. Anasema Yesu aliwaita wanafunzi wake akawaambia, unaona hawa matajiri wote waliotoa, huyu ambaye ametoa senti hizi. Pendwa, wewe una ujenzi mchungaji, unaniangalia sasa, wewe unafikiri ujenzi huu tunaujengaje wakitoa senti mbili mbili? Kwa sababu yeye ni wezi, ni wezi. Unakataje mtu anayetoa kwa baba yake Mungu wake, anatoa kadiri ya wokovu alionao? Unajua mtu mpendwa anapotoa, anatoa kadiri ya wokovu alionao. Hey, mtu hawezi kutoa zaidi ya wokovu alionao. Na huo ndio utoaji wa kweli. Huo ndio utoaji wa kweli. Mtu anatoa kadiri ya wokovu alionao ndani yake. Utoaji wa kweli huo. Utoaji wa fake, utoaji wa fake. Mtu anatoi kulingana na wokovu alionao. Maana anaishi maisha ya dhambi, lakini ndio anakuja anatoa kama hawa matajiri ambao tumewaona. Walikuja wakatoa kweli. Lakini Yesu alivyoangalia akawaita wanafunzi wake akawaambia, unaona yule mjane yule ametoa kuliko wote. Akasema kuliko wote. Sasa ametoa senti hizi mbili. Wewe umetoa bili 10, bili 50, 20 za mia, mia, mia moja, mia moja. Au kwenye nchi yako labda mnatumia noti ya 10,000 10,000. Yaani mtu ametoa 500,000, mwingine akaja akatoa 1,000. Nikupe mfano huo basi. 500,000. Lakini akasema Yesu kwamba huyu wa 1,000 ametoa bora. No, na kufundisha utoaji wa kweli. Utoaji wa kweli Mungu pendwa. Mtoaji wa kweli anatoa kadiri ya wokovu alionao. Kwa lugha nyingine, kadiri Roho wa Mungu anavyokuongoza ndio unatoa. Maana unamtolea Mungu, haumtolei mwanadamu. Unatoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba kazi zake ziendelee. Lakini kinachotokea ni nini? Wachungaji wanaangalia pale, wanaona jina lako umetoa 1,000, wanaanza kuhesabia. Wanasema inakuwa kuwaje wewe utoe 1,000? Yaani kati ya watoaji wote wewe ndio unaonekana unatoa 1,000. Yaani wewe sitakuombea. Sitakuombea mpendwa, ndio wanakuambia hivyo. Sasa kawaambia hawa, kumbe hawa tajiri hawatoi kadiri ya wokovu walionao. Kwa sababu wao wanatoa, neno la Mungu limetuambia hivi, wanatoa baadhi ya mali iliyowazidi. Iliyowazidi. Kwa hiyo kuna vya kwao 100%. Vile ambavyo wanaita ni vya kwao kwamba hawavigusi, lakini mali iliyowazidi ndo sasa ndo nakwambia wale hawatoi kadiri ya wokovu walionao. Wale hawana wokovu wowote mpendwa. Na ndio maana nakwambia wewe kama ni mtoaji wa hivyo hauna mbingu mpendwa. Lakini huyu alitoa kadiri ya wokovu alionao. Yaani hakutoa kutoka katika vile vinavyomzidi kati ya mali nyingi alizonazo, hapana.
Alichukua kile anachojua hiki ni cha kwangu pia, akakipeleka, kwa sababu ndio wokovu wa kweli mpendwa. Sijui kama mnanielewa wapendwa, sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo na wewe mpendwa, usije ukashangaa mtu anakuja kuhamasisha, mimi nitoa sijui. Sasa yeye anatoa kadiri ya wokovu alionao. Roho wa Mungu atakwambia mpendwa, kwa hivyo ulivyo navyo leo nataka unitolee. Roho wa Mungu atakwambia uza vyote, toa mali zote kwa wakati mmoja. Utaishije mpendwa? Kumbuka Mungu sio wa vurugu vurugu hizi tunazoziona za utoaji. Hapana, Mungu sio wa vurugu vurugu hizi tunazoziona. Sasa wengine hamjaokoka, ndio maana wanaona wanakuja wanapambu, yani wanahamasisha. Kuhamasisha ya nini mpendwa? Kwanza wahubirie wokovu, muokoke, mwe waenda mbinguni mpendwa. Hey. Sasa yule mama alichukua kile anachojua hiki ni cha kwangu, hakuwa na sio akikuwa cha ziada. Hey. Lakini hao matajiri walikuwa wanajua hiki ni cha kwangu kabisa, 100%, hiki ni cha ziada. Sasa hiki kingine hakina matumizi mengine. Wanampa Mungu vile ambavyo ameshaona havina matumizi mengine, acha tumpelekee Mungu sasa. Lakini yule mjane, huyu mama mjane maskini, yani kile ambacho yeye alikuwa anajua hiki ni cha kwangu, ngoja ni, yani hiki lazima ni cha kwangu. Yani alikuwa na kile cha kwake ndio anatakiwa kitumie. Maana anasema hakuwa na kingine chochote, hakuna na lolote lingine, alikuwa na hizo senti 2. Unaona utoaji unaotokana na wokovu wa kweli. Yani yeye ndo akachukua kile kile akasema hata hiki cha kwangu ni cha Mungu. Paf, akaweka kwenye sanduku. Sanduku mpendwa la hazina, akaweka mle bila manunguniko, bila manunguniko kabisa mpendwa, bila hata kuambiwa na mchungaji umemwibia Mungu. Hapana, hajaambiwa na mtu hivyo, hajaambia hivyo. Maana waliookoka wa kweli wana roho wa Mungu. Sasa yule wokovu wa kweli ndio una uwezo wa kufanya jambo kama hili. Lakini wengi watumishi wa leo tunaona wapendwa, wanaangalia wale watoaji wakubwa, wale wanaotoa mamali na mapesa mengi, ndio wanakuwa wanawahubiria, wanawaambia huyu na mimi, wewe nitakuombea, nitatamka jina lako kwa sababu wewe unatoa maraki, wewe unatoa mamilioni. Lakini yeye mnatoa senti 2 mpendwa, anakwambia hata jina lako sitakiwi kulijua, wewe nitakuweka kwenye maombi ya jumla jumla, yani wale wasiofahamika. Mpendwa, sawa, haujulikani kwa mtumishi wako mpendwa, hauhitajiki hata kufahamika kwa mchungaji wako. Julikana kwa Yesu Kristo, kwa sababu unatoa kutoka moyoni, unatoa kulingana na wokovu ulio nao. Wokovu wa kweli unaongozwa na Roho wa Mungu katika utoaji wako, na si kuongozwa na mchungaji, si kuongozwa na mawazo ya kibinadamu mpendwa, bali unaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa wewe simama imara mpendwa, nawe ninakuonya mpendwa na mtumishi mwenzangu, wewe ambaye unaendeshwa na utumishi na utoaji masadaka mengi na vikumi vingi, mimi nawasihi wapendwa, kama mnataka kuiona mbingu, acheni mifumo hiyo ya masadaka ya kufuatia utoaji wa watu. Nyewe wahubirieni watu kwanza waokoke, wawe waenda mbinguni mpendwa. Wanaoenda mbinguni sio watoaji tu, kipindi ni wanaosalia hapa duniani. Yesu anarudi, Yesu anarudi ndugu mpendwa. Sasa mpokee Yesu Kristo, acha kujisumbua na mambo ya utoaji, maana kama huna wokovu wa kweli mpendwa, hautaweza kutoa vilivyo vya kweli. So maana wengi wanatoa vilivyo vya feki, hata Freemason, hata watumishi wa shetani nao wanatoa katika makanisa yenu, na mmeshawapa vyeo makanisani, na ndio maana unaona makanisa mengi yamevurugika, makanisa mengi yana ugomvi, makanisa mengi yana uasherati, maovu yote ya kila aina mpendwa. Sasa nakupa nafasi ya leo mtumishi, kwamba ujirekebishe, ujichunguze mpendwa, ili kwamba sadaka iliyo ya senti 2 ikubariki zaidi ya sadaka ya zile ya mamilioni na maelfu na maelfu. Ujue kwamba utoaji wa kweli unatokana na wokovu ulio wa kweli katika Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya. Niamini kwamba wewe utaendelea kuwapa na wengine, ili kwamba wabarikiwe na wewe uzidi kubarikiwa pia na uimarike katika Yesu Kristo, na kubariki sasa na hata milele. Amina.